Tarehe 12 ya mwezi Julai 2026 mkoani Iringa katika uwanja wa CCM Samora kunafanyika tamasha la kuweza kurudisha kwa jamii kwa wachezaji ambao wanatoka Iringa, ama tuseme vijana ambao makuzi yao ni mkoani Iringa na sasa ni wachezaji kwenye vilabu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Clement Mzize pamoja na Oscar Evaristo wao wameamua kwa pamoja kuweza kurudisha kwa jamii ile jamii ambayo imewakuza wao. Sasa wanakwenda kurudisha kitu gani na kwa nini tamasha hili wanakwenda kulifanya? Lakini tumebakiza siku 3 tu kabla ya siku yenyewe ya tamasha. Kuna nini kingine ambacho kitafanyika sasa nje ya tamasha ambalo watu wanatarajia kwenda kushuhudia mchezo pale wa kirafiki? Oscar Evaristo mwenyewe yuko hapa, atakwenda kutueleza zaidi yale ambao wanatarajia kwenda kuyafanya na malengo yao hasa na makusudio ambayo wanataraji kwenda kuyafanya. Mzee wangu, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante sana, nashukuru sana ndugu.
Nimeshukuru nimekutana naye tena kwa mara nyingine.
Yeah, nimefurahi sana kukuona pia.
Mnatarajia kwenda kufanya tamasha lenu tarehe 12, wewe na ndugu yako Clement Mzize. Pengine maandalizi kwanza yanakwendaje kwa ujumla na kwa upande wako?
Yeah, kiukweli kwanza nashukuru maandalizi ni mazuri na tulipofikia ni pazuri pia. Yeah, kwa hiyo hivyo tuko tayari na maandalizi yamekuwa mazuri kuelekea ile tamasha letu.
Kwa upande wa timu yako wewe mmejitayarisha kwa kiasi gani kwenda kukabiliana na timu Mzize?
Kwanza tumejitayarisha vizuri, maandalizi mazuri na mimi naenda kushinda huu mchezo na michezo mingine yote itakayokuja kwenye charity zinazofuata. Kwa hiyo nimejipanga vizuri, yeah.
Utashinda.
Ni mwendelezo wa kushinda tu mwanzo mwisho.
Okay. Mbali na mchezo wenyewe, lakini kuna vitu vingine sasa ambavyo ndio vikubwa zaidi naweza kusema hivyo kabla ya mchezo. Mnatarajia kufanya kitu gani kwenye jamii?
Yeah, lengo la hili tamasha sio tamasha tu, lengo kubwa ni kufanya charity kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Yeah, tunafanya charity baadhi ya sehemu, mfano hospitali ya Frelimo pale kuna baadhi ya vifaa tutapeleka, lakini pia kuna sehemu waliokuwa wanafanya kazi Mzize, kuna wale bodaboda pia tunataka tuwajazia mafuta, watapata reflector pamoja na element, na kuna moja ya shule hapa hapa Iringa tunataka tujenge vyoo. Kwa hiyo yeah, nje ya kufanya nje ya mechi kuna lengo kuu ni kuwashika mikono wenye uhitaji. Ndio maana hata hili tamasha letu linaenda kwa jina la Washike Mkono.
Okay.
Yeah.
Washike Mkono 2026.
Yeah.
Okay.
First season.
Mnapokwenda kufanya hili bila shaka kuna kila ambacho ninyi mmekiona kwamba kuna uhitaji wa kufanya hiki. Ni kwa namna gani jamii mmeihusisha pia kuungana na ninyi kwenda kufanya haya ambayo mnakwenda kuyafanya, pengine kwa maana ya wadau wengine tofauti na ninyi binafsi?
Ya, kiukweli ndio maana kulikuwa mpaka sasa kuna nafasi ya masponsor. Sponsor yote ambaye atakuwa ameona hili jambo tunalifanya lina mashiko anaweza akatuunga mkono ili tuweze kuwashika mkono wengine, lakini pia uongozi wa Iringa, mkuu wa mkoa wote wamelipokea vizuri, afisa michezo wa Iringa na baadhi ya masponsa, mabosi wa hapa Iringa baadhi pia wameguswa na hichi kitu na wameona tunafanya kitu kizuri. Kwa hiyo tumeweza kuwashirikisha na kuna baadhi tunashirikiana nao ili kuweza kukamilisha hili jambo.
Zimebaki siku chache sana kwenda kwenye tukio lenyewe, pengine jamii mpaka sasa mnavyoona mwitikio wake upoje?
Mwitikio wake kiukweli ni mkubwa tofauti hata na ambavyo tulitarajia. Ya, kiukweli mwitikio wake ni mkubwa na naamini kupitia hili tamasha watu wengi, yani fursa nyingi zitajitokeza, mfano kwa wachezaji tunaamini kwa sababu opportunity hapa zimekuwa chache sana, hatuna hata timu ya ligi kuu. Kwa hiyo tunaamini kupitia huu mchezo ili bonanza, kuna baadhi ya watu watapata fursa, kwa sababu mimi timu yangu nataka baadhi ya watu wa Iringa, wachezaji wa Iringa, kwa sababu kuna vipaji vingi. Kwa hiyo nahitaji tuwape nafasi ili wapate kuonyesha kile walichonacho, kwa maana vipaji ni vingi, lakini sehemu ya kuonyesha hicho kipaji ndio imekuwa adimu. Kwa kupitia naamini watapata fursa za kuweza kupata timu sehemu nyingine.
Okay. Sawa, kwa kumaliza pengine kwenye hili sasa ambalo ninyi mnakwenda kulifanya, nini ambacho mnawaambia wanajamii, Wanairinga, vijana wenzenu, watoto ambao wanawaona nyinyi kama sehemu ya kujifunza?
Na kiukweli kwanza nawaomba tu waje kwa wingi uwanjani ili wapate kushuhudia burudani ambayo hawajaipata kwa muda mrefu. Naamini hata watoto pia wana mengi ya kujifunza kwa wachezaji wakubwa, kwa sababu kuna akina Faisali, kuna akina Max Nzengeli, akina Mwamnyeto, wachezaji wengi wakubwa watakuwepo. Kwa hiyo kuanzia watoto wadogo na hata baadhi ya watu ambao wana ndoto za kufika pale wengine walipofika, wafike tu pale waje washuhudie burudani. Kiingilio ni shilingi 3,000 tu. Kwa hiyo ukiacha kushuhudia burudani, lakini kuna mengi ya kujifunza kutoka kwa wachezaji wakubwa ambao wametuzidi vitu vingi au wamewazidi baadhi ya watu vitu vingi. Kwa hiyo naamini ni fursa ya kujifunza kwao, lakini pia ni fursa ya kuweza kupata nafasi ya kupata timu zingine.
Kuna wachezaji wengi wakubwa ambao watakuwepo siku yenyewe.
Yeah, wachezaji wengi sana wakubwa watakuwepo wengi, na ukifuatilia page ya Mzize Foundation na Mzize TV utaona Wachezaji wote tayari tushaanza kuwatambulisha wachezaji wote watakao kuwepo kwenye hili bonanza.
Okay. Oscar, wewe sasa kwa upande wa timu yako pale uwanjani, maanake sasa ndo kitu kinyenye cha mwisho na ndo tukio ambalo linakwenda kuwaburudisha watu na kuwafurahisha.
Yeah. Yeah.
Mko tayari?
Yeah, tuko tayari na
Mmeshaaga?
Tumeaga vizuri, kama nilivyokuambia mwanzo tunaenda kushinda huu mchezo na so yani haiwezi kuwa mchezo wa kwanza tu kushinda, kuanzia sasa na kuendelea na mechi zingine zote zinazokuja, nataka iwe ni mwendo wa kushinda kwa sababu naamini wachezaji wangu hawatishwi na majina ya watu na pia wao wenyewe ni mastaa, wana profile pia vile vile. Hata kama unajua kuna wengine wapo hapa Iringa lakini washacheza Premier, kwa hiyo huna kitu cha kuwashangaza. Ningependa kuwaalika watu wote wa Iringa kwenye hili bonanza letu kwa sababu ndio kitu kikubwa ambacho kipo mbele yetu kwa sasa. Na kama nilivyosema hapo mwanzo, kiingilio ni shilingi 3,000 tu, ni bei rafiki kabisa. Natamani kuona ule uwanja tunaujaza, watu waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi, waje kushuhudia burudani kubwa. Yeah, kwa shilingi 3,000 tu unaenda kushuhudia burudani ambayo ungeenda kuishuhudia labda Dar es Salaam kwa nauli kubwa na nini. Yeah. Kwa hiyo tumeamua kufanya hichi kitu, lakini hata ile 3,000 sio kwamba unatupa sisi, ni bado inaenda kwa watu ambao tunatamani kuwashika ili na wao pia wajisikie kwamba kumbe kuna watu wanajali.
Okay.
Yeah.
Sawa Oscar, tunakushukuru sana.
Asante sana Shukrani sana bro.
Karibu tena mara nyingine. Naamini kwamba utakapokuwa huko pia tutapata nafasi wakati mwingine ya kukutana.
Yeah, inshallah Mwenyezi Mungu tu atufanyie wepesi.
Shukrani sana.
Shukrani sana bro.
Bwana ni Oscar Evaristo huyo nyota wa Kitanzania ambaye anacheza ligi daraja la kwanza nchini Misri na kila ambacho amekizungumza, lakini kubwa zaidi ni kuelekea tarehe 12 ya mwezi Julai mwaka 2026 pale uwanja wa CCM Samora, shilingi 3,000 tu ambayo itakufanya wewe pia ukawe sehemu ya kushiriki kutatua changamoto ambazo wao wameziona na wanakwenda kuzipeleka ama kuzitatua kwenye jamii ambayo wameona inastahili kwenda kupata hicho. Mimi ni Mbushi Kwelasa na hii ni Travel TV. Nyuma ya kamera alikuwepo Omega Msamati.